Tayari au?
Tayari.
Lakini naona kama kalamu zipo kwenye karatasi. Sitaki kukukatiza, uandike umalize hasa kwa raha zako, halafu ndio tuendelee. Au mlikuwa mnachora hina hapo?
Na tunakozesha kozesha tu.
Maua ya hina? Ah, sikujua kwamba mwakozesha. Sawa. Kuna kitu nitakiuliza baada ya kumjibu mama. Mama ameuliza, umesema vipi mama?
Hii hapa imekuja liwe na dalili ya
Ehe, kwa nini kule hazikuwa na dalili?
hizi nyingine zote bila dalili.
Tumeelewana? Ah. Hiyo ndio sababu iliyosababisha waseme kuna hukumu shari na hukumu wadhi. Umenipata mama?
Wana chenye dalili
Hapa sharti iweko dalili, sababu ni hukumu wadhi na sio hukumu shari.
shara.
Umenipata? Umenipata? Lakini kule hatukuweka sharti kwamba nini?
Dalili
Dalili.
sababu hukumu shara
Na huku sharti ya dalili sababu nini?
wazaani
Hukumu wadhi. Tumeelewana jamani? Fakiha. Tupo pamoja? Ha? Ha. Wewe ndio fakiha wa darasani kwetu, sio? Na utatusomeshea fiqh hasa, kwa sababu umeshiriki hapa kwenye usul fiqh, utatusomeshea fiqh. Wewe ni fakiha mpaka kesho kutwa. Hata kama utakuwa ofisa, lakini utakuwa unasomesha fiqh katika moja ya madarasa. Okay. Sababu ndio hiyo, na ndio maana nikamwambia mama ashukuru. Kila unapojiuliza uliza maswali ndio inaosababisha uamue kupanda gari kwenda kuuliza ambayo unahisi atafanya nini? Atakupatia jawabu. Moja. Kujiuliza uliza maswali ndio kuna kusababisha upande daladala ukaenda maktaba. Tupo pamoja? Na ndio hivyo mtu anavyojiongezea elimu. Usisome ila umeitafuta kufikiria zaidi kuhusu kitu gani unachokisoma. Unapatwa maswali sana. Na ili ujue kiwango chako vizuri na vipi kinapanda, fanya mawili. Kila unaposomeshwa ukihisi kwamba hii maudhui niliwahi kusomeshwa, jaribu kukisia kwamba mwalimu yupo hapa sasa hivi, natarajia nukta ijayo itakuwa nukta fulani fulani. Tumeelewana? Utashangaa ni kweli kile ulichokifikiria ndo anachokuja nacho nani? Mwalimu. Ushukuru tayari. Tumeelewana? Ujue kwamba kiwango kinafanya kinapanda. Ya pili, alama ya pili, unaporejea peke yako unasoma. Tumeelewana? Ujiulize ulize maswali, kwa nini hapa hivi, kwa nini hapa hivi? Tumeelewana? Ujue kiwango kinafanya kinapanda. Lakini sasa nakupa siri. Hii siri uende umpatie yeyote utakayemtaka. Umwambie la taksusu ruyaka ala ikhwatika, malizia.
Yakidu laka kaida.
Tumeelewana? Sijui mmeelewa ninachokusudia. Yaani wewe ukianza kuona vitu vya aina hiyo usiwaambie watu. Umeelewana? Sababu yawezekana kafanya.
Kaidi.
Akakuonea kijicho. Tumeelewana?
Na kijicho sasa kinaweza kuja hata kama hujamwambia tu.
Ma
Inawezekana kikaja bila hata kumwambia, akikuona tu.
kama kijicho kinakuja wakati hukufanya hukumwambia kitu, utapomweleza kitu ndio kabisa. Tumeelewana? Babake Yusuf alimwambia Yusuf, hawa ndugu zako kabisa ni ndugu zako wewe na wao damu moja, lakini la taksusu ru'yaka ala ikhwatika fayakiduna laka kaida. Hicho ndio kilichotokea kwetu huko chuoni tunaposoma. Sio kwamba hata kulikuwa Kaswasi liruya, hapana. Tunaelewana jamani? Ni wanaona mtu anachokifanya, watu nyoyo zao wanatufanyia yale waliotufanyia, lakini ni ndugu zetu wale. Tunaelewana jamani? Tuwaombee hidaya ili wawe ni fursa, wasukume gurudumu la nini, la mabadiliko wapi mbele.
Katika jamii.
Okay.
Ustazi, mimi naomba tofauti ya hiyo mandubu na mubaha, maana kuna kama zinakaribiana karibiana.
Kwa nini? Asante sana, hilo ndio jawabu nililokuwa nasubiria, na ndio maana nikakueleza kama utakuwa unaanza kujiuliza maswali kama hayo, ina maana nini? Jamani, nimefurahi sana kwamba mmoja wetu ameliuliza swali hili, sababu huko ndio tunakoelekea. Andika hivi kwamba hizi taarifati tulizoziandika hapa juu ni za mafukaha. Hizo taarifati tulizoziandika hapo juu ni za nani? Za mafukaha. Lakini mausuliyun wana taarifu zao tofauti na hizi.
Lakini
Mausuliyun wanazo taarifati zao tofauti na hizi. Tayari jamani? Ingawa andika, ingawa kwenye warakati mtunzi hakuja na taarifu ya nini ya mausuliyin, kaja na taarifu ya watu wa fiqh. Ndio maana tukazitaja hapa, sababu ndio ziliomo kwenye nini jamani, kwenye warakati.
Harakati.
hakuja na nini?
Amekuja na taarifu za watu wa fiqh, hakuja na taarifu za nani, za watu wa usuli. Ingawa kitabu chenyewe ni cha usul fiqh, lakini taarifu alizokuja nazo ni za nini? Za watu wa fiqh na sio za nani?
Usuliyun.
Za usuliyun. Wenye kusherehesha wanasema sio kwamba hazijui, anazijua. Lengo lake kuweka hizi ni ili apate baiti zake, mashairi mazuri. Tumeelewana? Basi. Na ataposomesha, akisomesha hale anasherehesha sherehe ya nini? Ya tafsiri ya nini? Ya usuliyun, na sio ya nani?
Aha.
Ya fuqaha. Tumeelewana jamani? Andika hapo chini taarifu ya hukumu, taarifu ya ahkamu. Kichwa cha habari, taarifu ya ahkamu. Kichwa cha habari, taarifu ya ahkamu.
Andika namba moja. Ahkamu ni jamu ya nini?
Hukumu.
Ya hukumu. Inatokana na fiili gani?
Hapana.
Hakama. Kwa hiyo hukumu, sema hukumu ni masdari ya hakama. Tayari?
Tuseme bado
Kuanzia wapi mama?
umemaliza hapo ahkamu jamu ya hukumu. Kwa hiyo ahkamu tuseme vipi?
Tumesema hakamu ni jamu ya hukumu.
Mm.
Na hukumu ni masdari ya nini? Ya fiili hakama. Tumeelewana? Tayari ma?
Mm.
Ha.
Hukumu ni masdar.
Ya hakama. Andika basi. Mama, mbona unaandika kutokea kulia unaenda kushoto? Kumbe ndio maana unachelewa, unakuwa unatafsiri maneno yangu yote kwa Kiarabu.
Hiyo tu.
Ah. Si tatizo ukitafsiri. Tayari eh? Alafu tuandike hivyo. Hakama maana yake kilugha. Hakama maana yake kilugha manaa. Hakama maana yake kilugha nini? Manaa. Nini maana ya manaa?
Kuzuia.
Na amezuia.
Kuzuia.
Kumbe kilugha maana ya hakama maana yake nini?
Mm.
Eh?
Maana
Kuzuia
Kuzuia. Tumeelewana? Haya. Andika istilahan. Si tumekupatia maana ya kilugha?
mm.
Istilahan sasa. Kwanza nani atatukumbusha nini maana ya istilaha?
ni makubaliano ya watu husika.
Ehe. Na sio tena kwamba nini? Maana ya kisheria au maana wanavyuoni. Tumeelewana? Au watu husika wawezekana wakawa wanachuoni au ni watu wa mitaani wahuni hasa. Si wale wanasema jiti na kila mmoja mwenzao, kila mmoja wao anaelewa kwamba ni shilingi 100.
Mm.
Okay, andika sasa kwamba hukumu maana yake istilahan moja, khitabullah. Tayari wanachuoni wamesema pia hukumu ni nini? Khitabullah. Namba mbili, khitabullah almutaali. Namba mbili, khitabullah almutaali biaf'al almukallafin.
Amesema khitabullah.
Vipi?
Hiyo namba mbili imeanza khitabullah, khitab
Kitabu khitabullah almutaalik biaf'al almukallafin talaban
lilafali.
almukallafin. Tayari, talaban au takhyiran,
Mm.
Takhyiran au wad'an. Umeelewa nini? Talaban, takhyiran au wad'an.
Maombi na kutaka kitabu ya Mwenyezi Mungu ambayo inahusu hao wenye mukallaf waliobala
Sio baligh, aweza kawa baligh si mukallaf.
mukallaf
Sababu wale walioko kidogo chekundu si mabaligh jamani, lakini sio mukallafin. Mnawajua walio kidogo chekundu kule? Mental case. Talaban, takhyiran au wad'an. Hapo mmepaelewa?
kwa kutaka
Au khiyari.
Umbi kwa kuzingatia ombi. Yaani wanasema hivi, wanachuoni wengine wamesema hukumu katika terminologies zao, katika mustalaha yao, wanachokusudia ni nini? Ni khitabullah. Wengine wakasema kuwa khitabullah haitoshi, sababu kuna khitabullah ambayo ghairi mutaaliki bi af'al almukallafin. Tumeelewana? Ndio wakaongeza wakasema hukumu lazima iwe nini? Khitabullah kwanza, tumeelewana? Alafu pili iwe mutaaliki bi af'al almukallafin. Tumeelewana? Katika lipi? Kuzingatia talaban, kwamba Mwenyezi Mungu ametoa ombi. Tumeelewana? Au takhyiran, amemkhairisha mukallaf. Tumeelewana jamani? Au wad'an. Tumeelewana? Au sio talab, tumeelewana? Wala sio nini?
takhyiran
Takhyir, tumeelewana? Lakini ni wad'i. Hii wad'i wanaijua watu wa lugha. Tumeelewana? Wanaijua watu wa lugha. Kumbuka swali uliloliuliza kule ma. Kwa nini hapa hakuna sharti ya nini? Nikasema nini? Nilisema nini? Hii ndio inaonyesha tofauti ya nini?
ya shar'i na wad'i.
Ya sharia na wad'i. Na niliongeza huko tutokako, niliashiria kwamba mtu hawezi akazijua mpaka awe na nini? Na kiwango cha lugha. Ukisoma kule tulivyoandika ahkamu wadhiia tumesema hivi. Nani atatusomea ahkamu wadhiia tulizoziandika? Isijikawa tunafikiria tuliandika kumbe hatukuandika.
Ustaz, tuanza hapo hapo namba 2. Kitabullahi almutaali
Almutaali mutaali.
Mutaalliq.
mutaalliq, kuna dhamir
Alaqa. Mutaaliq.
kafu.
Qaf.
Kumbe
Alaqa. Tumeelewana?
nimeandika mutaali.
Mutaaliq.
Sasa hii kafu dhamir
Hata qaf sio kaf. Inatoka ni ismu hiyo, ni ismu fa'il. Attention. Ni ismu fa'il ya fi'li ta'alaqa. Ta'alaqa ni mazid ya nini? Alaqa. Tunaelewana? Alaqa inatokana na alaqa. Tunaelewana? Uhusiano. Khitabullah mutaaliq bi af'ali al-mukallafin ni Khitabu ya Allah ni hutuba ya Allah, ni speech ya Allah inayohusiana na nini?
Mukallaf.
Na vitendo, tumeelewana, vya mukalafini waliopewa majukumu. Tumeelewana, inahusiana na vitendo vya watu waliowajibishwa, wamepewa majukumu, lakini kwa kuzingatia nini? Ombi. Mwenyezi Mungu amewaomba wafanye jambo, tunaelewana, au taghayyiran, au Mwenyezi Mungu amewaacha wafanye khiari kulifanya au walifanye nini? Waliwache, tumeelewana, tupo pamoja? Au wad'an. Wad'an ni kwamba wajuzi wa fiqh ndio watakueleza kwamba hii nayo ni hukumu. Utaona hamna nini? Hamna ombi. Na utaona hamna nini? Khiari. Tumeelewana? Wakakwambia hii nayo ni hukumu sababu ya hiki kitu hapa ambacho hukukiona. Ndio maana wakakiita wad'a. Hicho kitu hukukiona sababu wamekitengeneza wao watu wa elimu wanasema hiki kitu kinaonesha kwamba hii ni nini? Ni hukumu. Wewe hukuvaa miwani, ngoja tukuvishe miwani. Tumeelewana jamani? Pameeleweka lakini? Kuna kitu? Malizeni kuandika. Mmemalizia? Sikusema msiandike mambo, mbona umedondosha kalamu? Hebu chukua kalamu uandike. Mimi sijasema msiandike, nataka mumalizie. Chukua kalamu uandike umalizie.
Andika.
Tayari? Haya. Andika hivi. Kabla ya kuandika haya maneno ambayo tunayazungumza kwamba uyaandike na kuomba hata kama hukuyaelewa kwa sasa hivi. Tumeelewana? Yawache kama yalivyo. Utakuwa hukuyaelewa ajili ya kuwa bado, sababu itakuwa ni kwamba sisi bado ni wachanga wa nini? Wa usulu fiqh, lakini tutaelewa kule. Andika hivi kwamba ukifuatilia vizuri taarifu za hawa kina nani? Watu wa usuli. Tumeelewana? Wamefanya kwamba khitabu yenyewe ndio hukumu yenyewe. Tofauti na kule khitabu yenyewe, hiyo khitabu ya Allah ndio hukumu yenyewe.
Ukifuatilia.
Ukifuatilia vizuri taarifu ya hawa kina nani?
Usul fiqh.
Watu wa usulul fiqh. Wao kwao hukumu maana yake nini? Hiyo khitabu yenyewe ya Allah, hiyo khitabu yenyewe ndio hukumu yenyewe. Tayari? Tofauti na kule tulikotokea. Sababu mkimaliza kuandika nitapazungumzia.
Tulikotokea tulikuwa tunasema hivi, ambalo utalolifanya ukalipwa au ukiliacha unafanya unaadhibiwa, au ukilifanya unaadhibiwa, ukiliacha unalipwa. Tumeelewana? Ndio tulivyokuwa tunazungumza hivi. Kwa hiyo kumbe latizamwa jambo lenyewe utapolifanya, lakini hawa watu wa usuli kabla ya jambo kufanywa wanatizama nini? Mwenyezi Mungu akahutubu vipi kabla ya watu kufanya, hukumu inatolewa. Tumeelewana? Ama kule ni mpaka watu wafanye nini?
Wafanye inatolewa.
Wafanye ndio hukumu inafanya inatolewa.
Rejea tena.
Wamejalia au wameifanya hukumu ya Allah yenyewe ndio nini?
Ndio hukumu.
Nani khitabu ya Allah yenyewe ndio nini?
Ndio hukumu.
Ndio hukumu, bila kuzingatia watu wameanza kufanya au hawajaanza kufanya.
Hawajaanza. Au watu wa usuli fiqh.
Ama kule tunakotokea wale walikuwa kina nani?
Usuli.
Fuqaha.
Wa mafukaha. Tumeelewana? Wao hukumu inatolewa baada ya nini?
Kitendo.
Ya kitendo. Si ndio maana tukasema utalolifanya ukalipwa na ukiliwacha. Tumeelewana? Ukiliwacha nini?
Hupati dhambi.
Au kinyume chake, si tumezitaja hapa. Kila tulivyokuwa tukitaja tunasema ukifanya au ukiacha, ukifanya au ukiacha. Tumeelewana? Lakini hapa kwenye taarifa ya mausuliini umesikia kufanya? Hamna kufanya. Tumeelewana jamani?
Mwalimu, bado kidogo. Tizama hawa walosema wao kama waliochukua kama hitabu ya Allah ni ndio hukumu yenyewe ni watu wa usuli, na wale wengine waliochukua
Ni vitendo vya waja.
vitendo vya waja watu
Ndio maana tukasema wajibu ni nini? Ni lile utalolifanya ukalipwa. Tumeelewana? Na ukiliwacha unalaumika, unapata dhambi.
Hawa wanaosema hivi watu wapi?
Mafukaha.
Mafukaha.
Sababu wanatizama vitendo vya waja.
Vitendo.
Hawa mausuliini, sikiliza, hawa mausuliini hawakutizama nini? Vitendo vya waja.
Vitendo.
Ndio maana ukasikia kwenye nini? Kwenye taarifa hakuna fanya, ukiacha hamna kitu hicho. Umenipata?
Sasa.
Tizama wale wa mwanzo, mafukaha wamegawanyika makundi mangapi? Mawili. Wengine wanasema hukumu ni nini? Ni khitabullah. Basi. Tumeelewana? Na wengine wakasema khitabullah hatujakataa, lakini mjue kwamba kuna khitabullah ambazo nyingine hazina uhusiano na vitendo vya nani? Vya waja.
Vya mtu.
Kwa hiyo itakuwa ni khitabullah mpaka iwe na uhusiano na nini? Na vitendo vya aliyewajibishwa, aliyepewa majukumu, kwa kuzingatia nini?
Vitendo vya vya majukumu.
Kwamba ni ombi au sio ombi, amehiarishwa. Tumeelewana? Achague mwenyewe atafanya au aache. Tumeelewana? Au hamna ombi wala hamna nini khiari, lakini kuna kitu hukioni wewe sababu hujasoma mpaka.